So ladies and gentlemen, na hii ndio imekuwa kama breaking news ambapo yule msanii kutoka 255 pale ambaye anaitwa Zuchu, msanii wa WCB ambayo inaongozwa na Diamond Platnumz, ameweza kujitoa hadharani na kuandika kwenye ukurasa wake wa Instagram malalamishi yake, ambapo alikuwa analalamikia ile siku ya tarehe 30 mwezi wa 8 mwaka 2025, ambapo aliweza kwenda zake Kasarani kule ambako alikuwa ameenda kwa minajili ya kutumbuiza ule michuano mizima ama ule kilele cha ule mchuano mzima wa CHAN 2024, ambapo alikuwa ameshikana na wasanii wenzake pia kutoka Uganda na Kenya ambao ni Eddie Kenzo na Savera, ambao yeye ndo alikuwa kama big artist pale ambapo atarajiwa. Na hivyo basi maneno mengi yalitokezea, lakini mwisho wa siku ile performance ikienda kulingana na vile ambavyo yeye ilikuwa ni matarajio yake. Kikweli she did an amazing thing na watu wengi sana walifuatilia pia yale machuano au ule mchuano siku yake ya mwisho, kwa sababu ama moja ya sababu yake pia ilikuwa kwa sababu ya kwamba Zuchu anatumbuiza pale, na kama tunavyojua Zuchu is a big brand, na hakuna mahali ambapo utataja msanii wa kike ambaye anafanya bora hapa East Africa bila kumtaja Zuchu. Sasa Zuchu ameenda kwa ukurasa wake wa kijamii hapo Instagram na kusema maneno yafuatayo ambayo ameandika Kizungu, ili mradi wale ambao ni wahusika wakuu waweze kumsikia. So tutasema vile alivyoandika tukieleza kwa pamoja. Ameweka subject Zuchu official, subject urgent outstanding CHAN 2025 payment for completed performance, yani akionyesha kwamba kuhusiana na hino muktadha wake hapa unaenda na yote ya ile ambayo ameandika CHAN 2025, lakini ilistahili kuwa CHAN 2024 lakini imechezwa 2025. So hapo tutamrekebisha kama kwanza, ambapo alikuwa anaongea kuhusu ucheleweshaji wa malipo ambao anastahili yeye kulipwa. Aliandika hivi: "Dear Chan CAF Online Official, I hope this message finds you well." Natarajia kwamba ujumbe wangu utawapata mkiwa kwa hali nzuri. "I am writing in an express concern and frustration regarding the outstanding payment for my recent performance in Nairobi on August 30, 25." Akimaanisha kwamba nimeandika huno ukurasa ama nawaandikia hino barua hapa online kwa minajili ya vile ambavyo nilitumbuiza na sijalipwa ama yale malipo yangu ambayo nilistahili kulipwa by ule time ambapo nilikuwa tayari nisha perform, ambapo muliniahidi ya kwamba mtanilipa, hamjanilipa. Akaenda kusema kwamba as per agreement with our agents of LEAP Creative Agency, the full balance for my service was due upon completion of the event. Yani kwamba hao tayari walikuwa wameingia kwenye makubaliano na makubaliano ambao waliingiliana nao ni kupitia yule ambaye ni agent wa Zuchu pamoja na group fulani ambao ni agency pia ambao ndo alimuita Zuchu pale, ambao inaitwa LEAP, LEAP Agency, Group Creative Agency, ambapo walimpa kama deposit of amount before haja perform na aka perform, na alipo perform agreement yao ilikuwa ni kwamba wamlipe pesa ambayo ilikuwa imebakia immediately, yani punde tu pale ambapo atakuwa amemaliza ile performance yake. Akasema kwamba "The full balance for my service was due upon completion of the event. Yet despite mine and my team's consistent patience and understanding, I have yet to receive the full payment." Yani ameka kwamba kulingana vile ambavyo kuko baada ya kwamba amemaliza kuperform pale hakulipwa ile pesa, lakini akaweka subra yeye pamoja na timu yake nzima ya WCB, lakini mpaka sasa hajalipwa ile pesa yake. So kutoka tarehe 30 mpaka leo tarehe 18, tunaona hizo ni siku takriban 17 zimeweza kukata mpaka leo. Zuchu yasema hajalipwa kile kiwango chake cha pesa ambacho alikuwa yastahili kulipwa. "My management team has been in constant communication with various members of LEAP agency, including its CEO and Mr. Roshan okay, to unavail." Yanakuwa sema kwamba mawasiliano ambayo hino timu nzima ya WCB ambayo inamsimamia Zuchu imejaribu juu chini kufanya mawasiliano na wale ambao ndo wanahusika na hau ulipaji, lakini mpaka sasa hakuna ambaye amesimama kumlipa wala communication za hino zimekuwa kama zimekanganyikana, haziendi vile ambavyo inapaswa. "Supposed pops were sent within tuned and unverified specials and clearly not sent or paid out." Aha.
Hii tutaacha venye iko hapo. So we do continue, tutaendelea mpaka tupate the full information ya Zuchu, tujue Zuchu ni kitu gani ambacho alikuwa akimaanisha hapa. Okay, let's go, let's go, let's go. So okay, Zuchu akaendelea hapa akasema, I have upheld my end on agreement by delivering a performance that indicated myself fully and ensure it meets highest standard. It is highly disappointing. It's highly disappointing to find out that the same level of performance has not been extended in return when it comes to fulfilling your financial objection. Ni kama akawasema kwamba alijitahidi kwa udi na uvumba na akafanya kazi yake sahihi, ambapo aliweka kazi ambayo iko level ama iko standard za juu, akijua wazi kabisa atalipwa pesa yake. Tunasema tu kwa ufupi, lakini yale matarajio yake hayakuenda vile ambavyo alikuwa atarajia, kwa sababu hajalipwa pesa zake mpaka hivi leo tunavyoongelelea story mzima hii. Aha. As an artist, I expect to treated with a respect as a fairness that any professional artist deserves. Yani mimi kama mtumbuizaji ama mimi kama msanii nahitaji ile heshima ambayo nafaa kupewa ya kawaida, ama ile heshima ambayo mtu mwingine pia fairness anaweza ama anastahili kupewa, ile ambayo nastahili mimi kulingana na kiwango changu. This delay is not only unfair but also completely unacceptable. Yani huu ucheleweshaji wa hilo pesa zangu sio tu hairuhusiki, lakini pia ni kitendo ama ni kitu ambacho hakiruhusiwi kuendelea kufanyika kwa mtu yoyote yule. As an artist, I dropped previous booked shows to be able to take on the final show. So clearly hapa tutaona kwamba Diamond Platnumz ambaye msanii wake ni Zuchu ni vitu ambavyo tayari alikuwa shapitia na ni vitu ambavyo alikuwa kuna experience navyo, na hivyo basi niko hapa kukuelezea kile kitu ambacho Diamond Platnumz alishakipitia Kenya ile ile ambapo alikuwa ameenda kule kwa sababu ya kutumbuiza, ambapo alikuwa ameitwa na agreement zake Diamond pamoja na wale ambao ni waandamaji wale ambao walikuwa wameandaa ile sherehe, ilikuwa ni kwamba Diamond atapewa kiasi cha pesa akiwa yuko Tanzania, na once akishafika kule hotelini, kabla hajatoka kule hoteli ili aende kutumbuiza, atapewa ile kiasi cha ile akiba ambayo alikuwa amebakia. Na Diamond alifanya hivyo hivyo kweli, alienda pamoja na mabosi wake kule, ambapo alipofika kwenye ile hotel ambayo alikuwa ameandaliwa, ile time Diamond anajitoa ili aende kwenye gari ili impeleke kule ambapo kuna ile event, wale ambao walikuwa wanastahili kumlipa ile pesa yake ambao ni event organizers walisema kwamba wako na dollars, lakini bado wanazisubiria ziletwe. Hivyo basi Diamond akaambiwa atumbuize, akimaliza atalipwa ile pesa. Ndio Diamond Platnumz akakataa, akasema kwamba kama hakuna pesa basi event haiwezi endelea ama siwezi kutumbuiza. Ndio pale ambapo wale ma organizers ambao wanatoka kule Kenya wakamwambia Diamond ya kwamba hawana ile dollars but wako na cash money ama Kenyan shilling. Ndio pale Diamond akakataa ile Kenyan shilling na kusema kwamba kama nivyo itabidi nirudi zangu Dar es Salaam Tanzania kama hamwezi kunilipa, na ile pesa ambayo tayari alikuwa amelipwa kama deposit, Diamond Platnumz hakuweza kuregesha ile pesa kwa sababu alisema maelewano yetu yalikuwa tofauti na vile ambavyo mwanifanyia. So hiyo ni moja ya nitasema ni moja experience ambayo Zuchu alistahili kutumia pia yeye, kwa sababu Zuchu pia tuambia kwamba aliahidiwa ya kwamba endapo atamaliza kutumbuiza na kushuka chini ya jukwaa, basi atapewa zile pesa ambazo tayari walikuwa wameahidiwa pale Kasarani Stadium. Lakini yeye alipomaliza tu kutumbuiza, aliyefanya kuambiwa kwamba atalipwa the following day. The following day ilipofika, akapewa siku nyingine, akapewa wiki baada ya wiki, mpaka siku takriban wiki 3 kama si nne ama siku takriban 17 kama siku 18 zimeweza kukata na pesa yake haijaingia kwenye akaunti ya bosi wake mpaka leo. Ameweza kuongea na baadhi ya wale waandaaji, lakini hakuna hata mmoja aliyempa mazuri. Nimeona kwenye comment section hapo ambapo mashabiki walikuwa wanalalamika na kumwambia kwamba Zuchu kwa nini amekuja amepublish ino information kwenye mtandao wa kijamii ili kila mtu aweze kuona kama anadhalilisha ile shirika zima la Chan, lakini yeye mwenyewe akaja akajibu kwamba information ama habari ama ile communication ambayo anapaswa kuwa nao ili waeke hii maneno yote chini ya maji mpaka wafikie kwenye makubaliano. Chan hawakuweza ama Chan walikuwa hawana ile good communication na hao hawajibu message zao, na hivyo basi wakaamua kuweka hadharani ili muhusika kamili aekwe na ajulikane, ili pesa yake kivyovyote itoke, na kama haitatoka basi achukue sheria nyingine.